Yes, uhali gani? Karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu, Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, nikukaribishe nikwambie karibu uweze kubonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa na uweze kujipatia habari zetu mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Bwana, yes. Hivi sasa mambo yanaendelea kupikwa pale ndani ya Simba Sport Clubs. Yes, baadhi ya wachezaji mastaa wakubwa wenye majina makubwa huenda wakapewa mkono kwa heri kwenye dirisha dogo la usajili la mwezi Januari, ambapo mpaka hivi sasa klabu ya Simba iko ndani wamejifungia wakihakikisha wanaweka mambo yao sawa ili kusudi timu irejee kwenye kiwango cha kawaida na endelee kufanya maajabu kama ambavyo ilivyokuwa inafanya hapo awali. Yes, kuna anguko la mastaa Simba kuelekea dirisha dogo, ambapo uongozi wa Simba umepanga kuwapunguza mastaa wa kikosi chao ili kuongeza majina mapya katika maeneo makuu matatu. Mpaka sasa taarifa zilizopo za uhakika kabisa, tayari wachezaji wawili wameshamalizana na uongozi, huku wakiendelea na harakati za kumaliza na kiungo mkabaji. Maeneo ambao viongozi wanapambania kupata watu ni mshambuliaji mmoja, kiungo mshambuliaji kutokea pembeni na kiungo mkabaji, huku wakianza mchakato wa kuongezea mkataba mpya baadhi ya vijana kwenye timu kubwa. Ujio wa sajili hizo ndio utatoa nafasi kwa mastaa baadhi ya kikosi hicho kuzipisha nguvu kazi mpya ndani ya Simba. Unaona bana, hizo ni taarifa ambazo zipo na huenda zikafanyiwa kazi, kwa sababu Simba ilitangaza itakwenda kufanya ama kutoa tamko juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sport Club, na sisi tutahakikisha tunasubiri na kukusogezea zile habari zote kutoka Simba Sport Club. Kaa karibu na sisi kwa ajili ya taarifa hizo nyingi zaidi za kimichezo ambazo zitakuwa zinatokea hapa. Uwe na wakati mwema na uendelee kutufuatilia na kusubscribe Mashwishwi TV.